Leo nimezungumza sana, ambao kwamba nafasi hii kubwa sana ilikuwa ni ya Shekh Abdurahman. Huyu ni ndugu yangu, rafiki yangu, tumejuana kuanzia Nakuru mwaka wa 2011 takriban, tumejuana Nakuru mpaka sasa hii ni mwaka wa 2021, takriban tuna miaka mingapi?
21,
10 nimejuana naye tukiwa wadogo, tuko Nakuru pamoja, tulikuwa Nakuru pamoja na tulijuana kwa sababu ya masomo. Shekh Abdurahman Jille ni hafidh al-Quran juzu 30. Pia vile vile ni khatib katika Masjidi Quba Majengo. Masjidi Quba Majengo ni khatibu pale na ni imam msikiti wa Quba Majengo sokoni. Pia vile vile Shekh Abdurahman Jille ni khariji Jamiat al-Khartoum, University of Khartoum. Amemaliza University of Khartoum, na yeye inshallah atatupa yale ambao ametuandalia katika kikao kama hiki. Falyatafadhal Shekh Abdurahman mashkuran.
Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa, amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. Amma ba'd, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatuna budi juu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye binicmatihi tatimu salihat. Na mshukuru Sheikh Muhammad pamoja na mzee wetu Abu Ali ambaye kwamba wanafanya haraka kama hii na juhudi kama hii ambaye kwamba ya kukusanya vijana na kuwapatia faida. Wallahi ni kitu ya kushukuriwa sana, kwa sababu ikikuwa ni msikiti yote iko katika hali kama hii, ingekuwa hakuna kijana ambaye kwamba anapotea au kijana ambaye kwamba anatembea na rafiki mbaya. Lakini maal asaf ni msikiti ambaye kwamba leo hii msikiti moja inakusanya vijana na wapatia nasiha, ni kitu kushukuriwa sana, na tunamshukuru Sheikh pamoja na Babu Ali kwa hii juhudi ambaye kwamba wanafanya. Nasiha ambaye kwamba Sheikh ametoa ni nasiha juu ya vijana, na nasiha ambaye kwamba vijana takana muichukulie kwa manani sana. Na nasiha ambaye kwamba mimi nataka kutoa ni nasiha juu ya wazee, watu ambaye kwamba wako nyuma ya kamera wanatusikiza, kwa sababu nasiha ambaye kwamba vijana wamepewa ni tosha. Siwezi ongeza nasiha nyingine ikakuwa hakuna kitu ambayo tumefanya. Ile kidogo ambayo Sheikh amewapea amana, ifanyeni kazi na mtaona khairi yake. Nasiha ya wazee au mababa ambaye kwamba wako nyumbani au wamama ambaye wako nyumbani, hakika wanahitaji nasiha, kwa sababu nukta ya kwanza, mtoto ni neema au ni hadiyatu min Allah. Mtoto ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au ni neema kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Elewa kuwa kuna watu ambaye kwamba wako katika ndoa miaka 10 hawana watoto, wako wengine wako miaka 5 katika ndoa hawana watoto, lakini mimi na wewe tumepatiwa watoto ni neema na hadia kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anatuambia la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Kila tukirudisha shukrani kwa al-mun'im ambaye kama Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tuzidishie ile neema. Na kila tukisahau ile neema na ile hadia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ile hadia kutoka katika mkono wetu ni sahali sana. Kadhalika baba na mama wanatakana kila wakati wakumbuke kuwa huyu mtoto ni neema na ni fadla Allah subhanahu wa ta'ala amenipea, na Allah ananiangalia nitafanya nini hiyo mtoto. Basi lazima ni neema, na ile neema inaweza geuka ikakuwa ni neema, ikakuwa ni mateso, vile namna watoto wa leo wamekuwa au baadhi ya watoto wa leo wamekuwa, kwa sababu wakati mzazi ameshindwa kumshukuru Allah na hakutia juhudi juu ya mtoto wake, ikabadilika story, ikakuwa mtoto ni adhabu badala ya kuwa ni neema na hadia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasiha ya pili juu ya mzazi, mtoto ni masulia. Mtoto ni masulia, ni masulia mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima uangalie ile mtoto wako, lazima uangalie ile masulia ambayo kama Allah subhanahu wa ta'ala amekupea. Ni masulia ambayo kama Allah atakuja kukuuliza siku ya Kiyama. Allah anatuambia ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah anatuambia nyinyi mliamini Allah subhanahu wa ta'ala, okoeni nafsi zenu juu ya moto wa Jahannam.
Okoeni nafsi zenu na nafsi watoto wenu na wake zenu kutokana na moto wa jahannam, waliyadhu billah. Hapa tunaelewa nini? Kuna taujihi ambaye kama inatakana, kuna masuhulia ambaye baba anachukua, huyo ni mtoto ni wangu mimi, lazima nimpeleke msikitini, lazima asali, lazima asome Qur'an, kwa sababu ni masuhulia wako. Na namna utatimiza masuhulia, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhurumia, la shaka utahurumia na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu anatuambia radhiyallahu anhuma, anasema kuwa nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja anasema, kullukum yaqul kullukum mas'ul wa kullukum mas'ul an ra'iyati, nyinyi wote ni wachunga na kila mtu ataulizwa juu ya uchunga wake. Yani kila mtu kuna kitu masuhulia juu ya mambo fulani, na kila ambaye kama Allah amekupea atakuja kukuuliza juu yake. Watoto ni masuhulia, Allah atakuja kukuuliza yule ambaye amepotea na huyo ambaye kama amekuwa mzuri, wote wewe ndio utakuja kuuliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ile masuhulia uchukulie kwa manani, kwa uiweke katika utunze, na Allah subhanahu wa ta'ala akikuuliza unajua nini utamjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu wakati mmoja Ibn Umar anasema, adib ibnaka fa innahu mas'ulun anka fa innahu mas'ulun anhu fa innaka mas'ulun an, mpatie mtoto wako adabu, mpatie mtoto wako akhlaqi mzuri, hakika wewe ndio mas'ul juu ya mtoto wako. Kisha akasema fa idha adabtahu fa innahu mas'ulun anka, na yeye atakuwa mas'ul juu ya kukutii mtoto wako. Sasa ushampatia adabu, ushampatia akhlaqi mzuri. Mtoto wa leo utasikia mtoto anamrudisha maneno kwa baba. Baba anamwambia fanya kadha, mtoto ni mkali, anarudisha maneno kwa babake. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu baba wakati wa kuanza hakuangalia namna atamlea mtoto wake. Wakati mtoto ashakuwa, ndio sasa baba anataka kuongea na mtoto wake. Haiwezekani. Mtoto wakati mdogo, anza kuongea naye, anza kuwa rafiki naye, anza kumuongelesha, mtoto atakusikia la shaka. Lakini mtoto amefika miaka 20, hapo ndio unakumbuka kuwa wewe leo ndio umekuwa baba. Ile mtoto kukusikiza itakuwa ngumu. Anza kuwa rafiki na mtoto wako, anza kutembea na mtoto wako, anza kumwambia, hapa mtoto atakusikiza na atakwambia, na uanze kumlea kwa tabia ya Kiislamu ambaye kama ni mzuri. Mwingine ambaye kama ni masuhulia juu ya wazazi, lazima mzazi akuwe ni qudwa juu ya mtoto wake, mfano au picha mzuri. Wakati mzazi anakuwa ni picha mzuri kwa mtoto wake, mtoto atamtii mzazi wake. Lakini wakati baba leo si picha yake si mzuri kwa mtoto wake, bal baba ni mtu wa kula miraa au anavuta sigara, yani hana picha mzuri kwa mtoto wake. Wewe kesho unataka nini mtoto akuwe? Wakati baba wewe hauko mfano mzuri kwa mtoto wako, hauko picha mzuri kwa yule mtoto, lazima patikane qudwa, mtoto ile akuiga, akufanane, akuangalie. Unasali nyumbani, unasali qiyam ndani nyumba, unasali sunna ndani nyumba, unasoma Qur'an, wewe ni mtu mzuri. Ile mtoto anaangalia babake namna anakaa, kisha atamtii babake kwenye ibada ambayo baba anafanya. Lakini wakati baba mwenyewe ni mbaya mbaya mbaya, unataka kuwa mtoto wako akuwe namna gani? Liadhalika tunaongea na wazazi, tunaongea na walimu, wakuwe ni mtu ambaye kama ni picha yake ni mzuri juu ya mtoto, kwa sababu kila kitu ambaye kama sisi walimu tunafanya na wazazi wanafanya, mara nyingi mtoto achukulia kuwa ni dini. Na ukaambia kwani unafanya, akwambia kuwa babangu anafanya. Na kisa juu ya hiyo ni mengi. Siku moja nampata mtoto kijana yuakunja karatasi, yuatengeza karatasi kama sigara, kisha yuweka katika mdomo yake. Namuuliza unafanya nini? Anaambia ustadh, nimemuona babangu anafanya hivi. Angalia, nimemuona babangu yuafanya hivi, yuingiza katika mdomo na kutoa, kusema kuwa babangu yuatenda hivi. Ashachukua picha kwa ile sigara baba anafuta ni dini. Alikuwa baba hajamwambia, lakini kuna ile kudwa, kuna ile picha mtoto anachukua. Unaona, wakati mwingine wasichana anakuja madrasa au shuleni, mtoto amejipaka kitu katika mdomo, ameipata wapi? Ameona mamake anafanya, naye anafanya. Sasa kuna vitu nyingine mzazi wakati anafanya anatakana ajifiche, asionyeshe wala watoto wake, kwa sababu kila kitu ambaye kama tunafanya mtoto uchukule hii ni dini.
Naye akafanya, akaiga juu ya wazazi wake. Na kumchunga ile mtoto wako. Wewe mambo ambayo kama unafanya ni wako, jaribu kuificha ili mtoto asiangalie. Wakati wewe umekaa mbele ya mtoto wako, unaingia katika Facebook, unaingia katika sehemu yoyote ambayo kama unaingia na mtoto anakutazama, nini unatazama? Mtoto anaangalia, anaona kuwa na mimi lazima nitazame kitu ambayo kwamba babangu anatazama. Lidhalika tunaongea na wazazi, ile mzazi akili yake afungue, angalie, aseme kuwa huyo mtoto ni masuhulia juu yangu, lazima mimi nimwangalie. Na ile kudwa na kujifananisha, hajifananishi kwa mzazi kwa picha mzuri. Wakati moja kulikuwa na wanafunzi darasani, kila nikiingia darasani nampata mwanafunzi yalala, yuasinzia. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku ya tatu nikamuita, nikaingia katika afisi. Mwanafunzi ni msichana. Nikamuuliza, baba, kuna nini? Uko na shida gani wewe? Akaniambia kuwa niko na maneno nataka nikwambie, lakini maneno ambayo kama nitakwambia ni siri kati ya mimi na wewe. Nikamwambia naam, tamam. Akaniambia mimi usiku hulala saa 8 usiku au saa 7. Nikamwambia ni mwanafunzi, saa 7 usiku unafanya nini? Saa 8 usiku unafanya, unakesha na nini? Anaambia kuwa mimi wakati mamangu ako na mimi katika nyumbani, mama akimaliza kuangalia simu yake, akatazama simu yake, akatumia simu yake, huweka simu yake katika chaja. Mara nyingi sisi huchaji simu katika usiku. Anaweka simu yake katika chaja, anawacha. Kisha mama analala saa 5, saa 4:30. Huyo mtoto msichana anahakikisha huyo mama amelala, ameingia katika usingizi mzuri, yuamka, yuachukua simu, yuingia katika Facebook. Yuakaa katika alamu shabaka, yuakaa katika dunia mpaka saa 8 usiku. Mpaka saa 8 usiku. Kisha saa 8 usiku yatoka katika Facebook, yuarudisha simu katika chaja, anaenda analala. Mzazi ana habari. Mzazi anaona msichana wake mzuri, miaka 14, 15, msichana mzuri, hana shida msichana wangu, anahifadhi Qur'an. Nikampata simu yangu, nikamwambia chukua simu yangu, ingia hiyo Facebook na jina yako. Akaingia Facebook na jina yake, ikatoka jina lake. Na nikaona rafiki zake, nikaona picha yake. Mzazi hana habari. Okay. Nishajua shida. Huyu mtoto wangu ako na shida. Na shida imeletwa na nini? Ile usingizi katika darasani. Naongea na mwalimu. Huyo mwalimu ambaye kwamba angemwona mtoto, angaza kumchapa, kumtandika, kumkazia, angetoa hiyo siri? Hangetoa hiyo siri. Lakini wakati ameniona mimi ni kama baba na nimemwamini na ameniamini, akaniambia ile siri. Na hivyo ndio namna nitaka na mzazi pamoja na mwalimu. Nikamwita mama, nikamwambia unamjua mtoto wako Sumaya? Akaniambia naam, namjua. Nikamwambia vipi mtoto wako? Akasifia mtoto wake sana, akasema Sumaya ni mtoto mzuri, jua watoto wangu, niko na watoto watano, msichana ambaye ananitii ni Sumaya. Au mathalan Sumaya au Halima, jina mtoto mathalan. Mtoto wangu huyu ananitii. Kama anaitwa Sumaya, kama anaitwa Khadija, jina msichana. Kisha mzazi huyo nikamwambia kuwa huyu, unajua mtoto wako miaka 13, 14 ako na Facebook? Akasema mtoto wangu hana Facebook, hana kitu yoyote. Nikamwambia kuna hakika 100% hana Facebook. Mama ana hapa hana Facebook mtoto wangu, wala haingii katika, hana simu. Na nyumba nyingi iko hivyo, watoto wengi wanakesha usiku na wazazi hawana habari. Nikampatia, nikatoa ile jina ya mtoto nipate Facebook, nikaingia Facebook na jina lake, nikamwonyesha picha mtoto wake, msichana wake. Mama alishangaa, hakuamini. Nikamwambia wewe ni masuhulia juu ya mtoto wako amama Allah. Wewe ndio utakuja kuulizwa mtoto wako namna umemlea. Leo watoto wetu wanalewa na dunia nyingine, wako ndani ya nyumba, ako Canada, ako Amerika, ako Australia, ako dunia nyingine.
Na wewe unasema nini? Ah, mtoto wangu ako rumuni baba, ako kwa room, ako nyumbani, ha, lakini mtoto ako dunia nyingine. Idhan mzazi na walimu lazima kuwa makini juu ya kuwalea watoto, na namna kila ukiona shida kwa mtoto, anza kufanya mtabaa, fata mtoto, anza kumwomba, anza kukaa naye mpaka mtoto aseme shida na tuanze kutatua zile shida. Kitu ya pili.